Benjamin Franklin.
Kachero, sema jina. Oh, Wiki.
Ah, ni Bill hapa hivi Kachero wa FIFA.
Wazi wazi.
Bana, na usiniume 10.
Breto breto.
Ah, oh, kijana bana. So,
Leo hapa tuko na maboys. Kuna Bill hapo Kachero wa FIFA, anaguza hapa na Benjamin Franklin. Na mi na Wiki tuko hapa tu story story, tuone vile itakuwa. Karibuni majamaa.
bana.
Uko fiti?
Bana.
Ah,
Majamaa wa FIFA mnaweza ingia, mnaweza ingia.
Ah, tuko fit.
oh, cheki hapa kuna msi atauliwa jo.
Ai.
Bana, eh. I think Benjani nimemuua 10 jo bana. Wa.
Bana. By the way, life after campus inawapelekaje wadau? Eh?
Hiyo swali unauliza nani?
Bana.
Si wewe Nduati.
Eh, mi life after campus man.
Inakupelekaje maisha Nduati?
Tuanze na babake yo.
Ya kwanza unaweza sema
Kidogo.
life ya kampo ilishika bana. Akawe ni boys boys huko mazee huko kampo. We kula raha mzee, kula raha.
Eh, jitume.
Si tulikuwa huko miaka 4.
4 years man.
Tulikimbiza watoto, tukakula magredi na tuko huku nje, tuko huku nje sahi.
Eh, but
Tuko huku nje.
manze.
Maisha inaweza kuwa ngumu lakini we sukuma sukuma. So maisha yangu after kampo niko tu area. Basi unacheza PS hapa. So maisha si mbaya sana.
Maisha si mbaya.
Wiki yako inakupelekaje buda?
Naona mpaka kuna tumatunda, maisha si mbaya. Unachele.
Unaweza kula ka apple, unaweza kula ka apple buda. Sioni mbaya sana pia. Unaweza kula ka apple.
Life also me like so life after campus manze, like unajua pale mwanzo life ilinigonga man, like ili like kwa street mimi nimelala chini Muthurwa pale manze, life ilikuwa fiti vile, but yes manze, God ali come through, yeah manze, I have like my best Bill manze simarada, yeah, manze. So basically mimi nimekuwa fiti, life imekuwa fiti, but all through I have friends manze, good family and all that manze. Yeah
Wenye huenda kanisa mnasikia tu.
manze.
Mnasikia tu ni huku ni majaja.
Bana. Hata sikuwa nakumbuka na preach hivi. Ndio sisi sikia ukipreach. Yenyewe Mungu.
Jamani
Maisha hapa nje
Manze life manze inabidi upotelee Mungu bana.
kidogo kidogo hapa kuna pena. Jamaa anaongelea sijui nini ashakula penalty.
Ala.
Nayo ni bao.
Hausikii si bao.
Acha tuone hapo KDB ndio anapiga. Pigia kwenye mchuma. Ameshikiwa, ameshikiwa.
Anatango Digea.
Hiyo straight shot man. Man, kwa mkono jo.
So we Bill, wewe Kachero wa FIFA.
Bana, pia mimi life campus ilikuwa fiti.
So like kupata like Benja nikuulize kupata kichere umekuwa ukipata aje manze, like ganji umekuwa ukitoa wapi jo? Like
Mimi after campus bana nilijoiningi busy to manual business. Nilikuwa na mwankozo wa miai.
eh
Alikuwa na nini? Na lori kubeba mawe huko Mdango aje. Unaona napigwa hapa.
Benja anataka kuwapea story lakini anafungwa huku PS bana.
awe sawa.
Bana.
Hebu manze wewe umekuwa ukifanya wewe babake manze in terms of manze kidola.
Mi maziwa nimekuwa nikitoa kwa startup. So mi ni mtu makod hivi. Hiyo ndio pale natoa maziwa yangu. So nimekuwa tu na maboys wangu fulani tunapiga job za kukodi hivi, tunakula, tunakunywa maziwa, tunakula mbili tatu hivi. But vile Benja anasema, ukishatoka mazee ukuwe ready kuchukua anything, unaweza try out vitu. Kama uko na idea piga, usigoje kesho, wewe ingia nayo, uone kama inaweza lipa.
Alafu msee like anakucheki like anasikia ukiongelea language like unaongelea code ni nini manze, like as in basically code ni nini?
Code mazee, si usema programa kama hataki kueleza kitu, anasema ni algorithm. Bill, code ni nini bro?
Ah, code ni
Code ni
naweza sema ni naweza sema ni nini? Ni language ya
Ni kama language ya kuandika kitu. Kama vile unaweza dai application utumie, kuna language huitwa Java, au unaweza dai kuandika web utumie kitu kama Python. Na si nyoka mabro.
Yes, command na
Eh, Ni kama vile tuko bank, huwezi enda kuchomoa do kwa manager, uchomoa kwa head teller ama pale kwa glasi.
Oh, kwa clerk, eh.
So hizo ndo ma rules zinafuatwa kwa bank. So pia huku kwa industry ya tech, code ndio the rules, the set of rules zenye tuna follow. Basi kitu ngumu na tuna advise mavijana wengi ingie hiyo side.
Eh, manze, say learn code manze.
Technology ndio the next thing.
The next big thing.
Usiende kufanya nini, kama unaweza ingia tech penya, but usikuje kulala pia, usikuje kuchoma bana, kugeuzia watu do.
Wow.
Tunawajua.
Bana, usikuje kuanza kuwa makachero.
Nawajua watu wa kukonkon watu.
Lakini life vile campus tulikuanga, wewe ulikuwa unafikiria life itakuwaje?
Wale wacha hata as in unajua like session ya leo ni life after campus, like na sasa tunacheza PS manze.
After campus ulikuwa unafikiria maisha itakupiga aje?
Pale hivyo like the first time tulipatana ilikuwa ball manze. Umekuwa kucheza ball?
Wewe zi hata si ball. Tulipatana mara ya kwanza tukiwa mafresha pale hivi tukienda kubook ma hostels.
Oh, as in umekuwa kucheza ball yani juu sasa unacheza PS.
Kucheza ball.
Ball like yeah, football.
Since campus nimekuwa niki 1 2 1 2.
Ndio watu hujacheza ball.
Ni ile tu nakuja na kugonga hapa.
Babake umecheza ball since campus.
Mi ball nimekuwa nikicheza ni kuavoid mimba.
Bill.
Hiyo ni kali.
Sawa.
Talent.
Sana babake wewe manze umekucheza ball. Lakini wewe si ball ya si hiyo ball manze.
Iko sawa.
Unacheza
Eh, iko sawa.
Kachero.
futa.
Mi nimecheza sana.
Oh, unacheza base gani?
Turf hapo turf hivyo.
Turf gani?
Turf iko hapa tall hivi. So ilikuwa tunalipa madoo tunacheza, ilikuwa fun.
Wow. So manze mpaka sasa hivi manze unalipia, unalipa ucheze ball.
Ah, zi, niliacha.
Sio ni talent manze inafaa kuwa free.
Eh,
Uliacha. Ah, bana.
Ndo tunasikia ukisikia kijana kaa huyu Bill Kachero.
Nimeuza.
Kila kitu sahii infrastructure yoyote Kenya ina have kupay hiyo.
Manze like noma.
Kucheza ball ni talent, ni kuweka mwili healthy, ina have ulipe.
Kucheza ball man ni talent alafu unalipia.
Kucheza hizi vitu kama kina PS pia ni dola.
Kulipia manze. Na hizi vitu zina grow like skills za msee over time.
Na sahii dunia imechange. Si ile kitambo ungeambia mzae we ni pro gamer anakuambia hiyo ni ujinga, ni gote.
Na saa hiyo wewe ni kachero.
So ukiwa kijana pia nataka we try uivishe.
Chero man.
Juu kama unaweza ingia hizi matona za gaming kule wasee kule do, kama ni stream ya income inaweza come through, we try. But isikuwe tu ni raha peke yake, hakuna kitu una gain. Pia ball si tulikuwa tunacheza ku stay healthy na pia kupata mademu zile.
SLD. Na appetite.
Bana, flavor na madem bana. Hapo si eti
Juu manze pale hivyo kampo. Si ule tulikuwa makachero wa manguna rada.
wasichana.
Kwanza benja.
Hizi, Bredo alikuwa kitu mbaya, lakini ilikuwa fiti.
Asisi. Riba zingine benja unatuli.
Ni experience fit.
Wacha tuwachie hapo hizo.
Wewe tunaachia hapo manze.
Hatutaki kutolewa kwa block bana, ndio tumeingia.
But sasa ile considering vile tulitoka kampo like niko sure most of us ni tuliona kidenge umoja.
Most of us.
Juu pale kampo manze tulikuwa na a lot of time. Tulikuwa like as in target yako ilikuwa mamanzi, ball na kusoma, kulala na kudishi. But umekama hapo nje life manze ni different manze. Unaenda kutafuta job, msee anakuambia wewe kijana, wewe hizi makaratasi bro. Hizi ya kutambu.
Mse hata anakuhire juu ya skills zako, si experience.
Manze skills, manze experience.
Inafaa pia sisi maboy tuna appreciate tu ati yule mse anakuhire juu ya skills zako.
Experience ni lazima hiyo.
We goja, we ulihayariwa bila experience.
Eh?
No, ulihayariwa wapi we?
Wewe wapi kampuni gani tukuje huko si wote?
Tuingie huko ni wapi? Ati unahayariwa bila experience.
Juu kwani unasikiaga entry level unaambiwa unafaa kuwa na 2 years experience ama 1 year experience. But hizi startups most of them unapata zinaanza, so lazima zinajaribu kutafuta kulingana na kenye una offer your skill, kulingana na ile skills knowledge uko nayo, cheap labor
Ni cheap labor, cheap labor.
Oh, but like hadi
unaweza provide, uko willing kulearn. Juu tunaanzianga tu kulearn up. System ya Kenya zindua tu tunasemanga tu iko tu fucked up.
kuna jobs na checkingi like LinkedIn unapata job inasema inadai experience ya inadai msee wa entry level Skills zenye inasema si like kama si the junior developer. Unajua senior developer.
Eh,
So wanataka senior developer wamlipe do ya junior developer, si ndio?
juu unapata kaa kuna makampuni na kama wewe ni mtu wa HR huko nje, uache ufala.
Manze.
Unaandikaje department mzima? Unataka Java, nataka React, nataka Ruby, kila kitu. Hiyo ni department mzima kwa mtu mmoja. Hiyo kitu haiwezi.
Yeah.
Hakuna hata msee yoyote hufanya hizi majob anaweza kwambia umeiva kitu moja umeiperfect. Hauwezi kuwa umeiva kila kitu.
Kama mimi niko fiti JavaScript vibaya sana.
Unasikia kama Kachero wa PS hapo,
Achero.
Jero pesa.
kuna kile anajua mambo ya web web hivi. So kama uko na mali yako pia unaweza mtafuta. Upatikana wapi, Bill?
Hapa tol tu bana, hapa kwa kiti tu.
Na huko mtandao nini wataweza kusakaje
Bana mtandao.
Ah, Instagram Ambient Cloud hapo hivyo.
Ambient Cloud. Iko na underscore
Ukidai.
Si at 01.
01. Bidhaa IG handle yako ni nini, Benza? Peana social zako.
Benjamin Munyere. IG IG na Jihando. Eh? Jihando lava Jihando.
IG handle.
Oh, unajua kizungu mimi kidogo.
We, kwani tulileta nani kwa podcast?
Ah, mzee ananifunga, mzee ananifunga.
Sisi ndio tuko
Oh, ah.
Sisi ndio tuko jamaa.
majamaa, sisi ndio tuko.
Eh, bana hadi nimefungwa, nimezubaa.
Game ni rahisi bana.
Uzubaa. Ndio wewe sema IG handle bwana.
Oh, IG handle yangu ni Benja_Munyere.
FB.
Pale LinkedIn na kuanga tu Benja Munyere, Benjamin Munyere Benjamin. Facebook ni Benja.
Gusa gusa game man. Multitask.
Ya, unafungwa mingi hapa bana, ukituambia LinkedIn na hatuna kazi.
Bana bado nafanya almost
Ndio umekula tatu. Ya ine bwana. Oh, umesema social zako ni FB si uchangamke zi.
FB ni Ben dash J Benja.
Wewe inakaa ujijui wewe, wacha wewe tumesema Ambient Cloud pale IG.
_01. Hiyo hapo chini ni gani?
Then
Si kuna kuanga na mbili. Kuna bill. Hiyo ndo underscore eh.
yeah.
Sasa ukidai huyo jamaa wa JavaScript anaitwa Ambient Cloud.
Ambient Cloud.
Pia ana manzi, kimcheki cheki hiyo
Niko
Manze.
unaweza.
single hapo hivyo.
By the way, before
Unaweza cheki cheki hiyo.
Lonely souls.
before ngoja,
Lonely souls.
Lonely souls ni nini?
Anajiita we Lonely Souls ni nini buda?
Lonely.
before tupatiane hizo vitu zote na ati handle, wewe unafanyanga nini?
As in,
Ule msee wa JavaScript ndio wewe unafanyanga nini?
mimi ni kachero tu, mimi ni hustler bwana.
Kacheroa.
As in, unajua ati
Accountant.
Wewe ni kacheroa nini?
as in like profession yangu ni accounts, but like mimi nimejana like basically everything, mostly in business and like napenda kulearn like new things, whole new things, like everything is researchable, you can learn anything you want. Yeah, alafu social media yangu ni Wycliffe Odera, just that everywhere, FB, IG, Twitter, kila mahali.
Twitter yangu ni Bill Wachira.
Biloshera.
Siku hizi mimi nimekuwa salesman.
Kachero.
I'm selling loans. If you feel like you need a loan to save your life, you better call Benja.
Wewe buda, kwani ni ile movie ya Better Call Saul umegeuka wewe tena?
Better call. Better call Saul bwana. Dogo obsessed.
Eh bana, sales ni another new field bana. Eh, inafaa mjaribu sales.
Mzee pia mse wa Better Call Saul, mse anakuga fiti na sales. Sio?
Eh bana, naona kufiti.
Ah, manze. Na mbona huundi video kaa hizo jamaa?
Sasa ndio hiyo sasa.
Aya.
That is where I'm heading next. I'm going big.
Ndio inafaa weze.
Mi unaweza nipata pale IG ni Breton Telvin. Pia Twitter ni the same, Breton Telvin. LinkedIn ni GitongaBretton.
Oh, yeah. LinkedIn Odera Wycliffe, yeah.
So hizo ndo platform mnaweza tupata na tuna hope mmeenjoy hii session maje.
Manze ndo tunaanza. Ndo tunaanza manze.
Ndio kuanza bana.
Tutapatana hivi hivi next week tena tujue rada itakuwa gani.
Next week.
We hope mmeenjoy hizo story zetu ndogo ndogo.
Bana, na hapa bado nalimwa FIFA.
See ya guys, see ya man.
Manze next time bro.
Nda ukate hiyo kitu bana.
Bana. Eh, hapa bana.